Tumeacha misingi ya ibada. Tumeacha misingi ya ibada, nayo ni muwafaqatu sharia. Mtakuwa mashuhuda tulioko hapa, kila mmoja na pote lake. Naamini baadhi hapa wapo, naamini masufi hapa wapo, naamini Ansaru Sunna hapa wapo, naamini Hizbu Tahariri hapa wapo, naamini kuwa salafi wapo na wengineo. Tukisoma katika somo la akida, tukisoma katika somo la akida, twakubaliana sote maneno tunayofundishwa, alkamalul mutlaqu lillahi wahda. Usisahau logo ya maneno yetu, aina alkhalal. Twendeni tukatafute tiba. Katika akida tunaambiwa alkamalul mutlaqu lillahi wahda, ukamilifu wa 100 kwa 100 alionao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliobakia sote tuna nini? Mapungufu, mapungufu. Hakuna mkamilifu wa namba wa 100 kwa 100, na ushahidi wa hilo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha kwa kutuambia kullu ibni adama, katika riwaya nyingine kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Utakavyotaka kufasiri neno khata linatafsirika mara mbili, imma itakuwa ni khata faali ya nisba na imma itakuwa khata faali ya mubalagha. Utakavyotafsiri bado utaona kwamba alkamalu mutlaqu lillah. Tupite tafsiri ya kwanza kwamba hii ni mubalagha. Kila mwanadamu ni mwenye kukosea sana, kwa hiyo hakuna katika maisha kukosea kidogo. Tunafahamiana? Kwa sababu kila mtu anakosea sana. Wakasema watu wa tauhidi, walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba. Katika tauhid, walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba, laiti si kukosea, laiti si madhambi, Allah asingefungua mlango wa toba. Mungu kauweka mlango wa toba, alijua kwamba viumbe wake watafanyaje? Angalia Mungu anawaambia watubu watu gani, ili unielewe ninakokwenda, kuwa makini. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi, au Mungu kasema ya ayuhan nasu. Sikiliza lugha ya Qur'ani. Humu ndimo tulimokosea, hatukutengeneza nyoyo. Sikiliza, sikiliza aya. Mungu anasema na waumini, ya ayyuhalladhina amanu, anawaambia tubu, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kisawasawa. Wanawaambia watubu wakina nani hao? Maana yake waliokosea ni watu gani hao?